Tufanane kwenye maisha kwa sababu kila mmoja na njia yake ambayo anaipitia. Hii ni Shoeshine all the way from Wasafi TV. My name is Biva Frezy. Leo kwenye Shoeshine tunashare na Eri Paco B, Eri Van Boy all the way from C Town. Inakuwaje bro?
Ah, bwana safi sana bro.
Karibu sana kwenye Shoeshine bro.
Bwana asante sana.
Ni mara yako ya kwanza kufika Wasafi TV?
Ni mara yangu ya kwanza.
Karibu sana.
Asante sana bro.
Rayvanny ni mtu ambaye hivi karibuni ameanzisha brand yake ya NLM. Kwa kweli Rayvanny, unajisikiaje kwa kitu kama hicho?
Mi kwa upande wangu mi nasikia furaha sana kwa sababu mi mwenyewe nina jicho langu pale.
Okay.
Natamani kufika pale hivi. Ya, niseme hivyo bro.
Pia Rayvanny ni mtu ambaye pia amehasu Wasafi mpaka kupata nafasi ambayo right now yuko nayo. Sasa kwa mtu kama wewe ambaye unainspiriwa na Rayvanny, kuna kitu ambacho unapenda kukizungumza?
Kwa mimi labda niseme kwamba Rayvanny ni mtu ninayemkubali sana.
Okay. Ndio.
Alafu ni mtu ambaye anani-inspire sana. Mimi mwenyewe kazi zangu nafanya kwa kumtazama yeye. Natamani kufika pale alipofika yeye. Ya.
Kila kitu ni kitu ambacho kinakuwa na mitazamo by the way, lakini pia watu wengi wanahasi kwenye maisha yao kuweza kufikia malengo ambayo wako nayo. Umewahi kujifikiria kitu ambacho umekipitia right now kinaendelea kukuumiza mpaka time hii hapa?
Kwa upande wangu ni vitu vingi sana vinaniumiza kwa sababu unajua hustle ya mziki ni kubwa sana bro. Alafu ukiangalia kwa sisi ambao bado tuko chini, watu kupokea ile kwa ukubwa ni kazi sana bro.
Okay. Wasanii wengi ma underground wameonekana kufikia ndoto zao na kuweza kuvimba mitaani na kuweza kuwapa watu heshima ambao wamewapa nguvu. Sasa kwako wewe ambaye mtu unategemewa kusainiwa na NLM, nikiwa na maisha Next Level Music all the way from Wasafi TV, akiwa manager wao ni Rayvanny, unazungumziaje kuhusiana na mchongo kama huu ambao uko tofauti na watu wengine?
Kwa mimi labda niseme kitu kimoja.
Okay.
Next Level Music ni lebo kubwa sana ambayo kwa sasa ndio inaangaliwa na watu wengi, hususan kwa sisi wasanii wadogo, kwa sababu ni lebo ambayo inakuja kuwa mpya na kubwa zaidi.
Ni kitu gani ambacho kina kuinspire kwa Rayvanny?
Mimi kwanza napenda uimbaji wake.
Right.
Yeah, napenda uimbaji wake, anaimba vizuri. Yeah.
Oh, tunzetu kwanza tukapate burudani kidogo kutoka kwa Elvan Boy live band performance ya Rayvanny. Let's go brother.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda. Ni zawadi nilopewa, macho nipepese wapi, mikipofu kwako sioni. Hey, penzi lako kioo, kwako najiangalia, vicheche namba nishasema no, wendo na kuangalia, hayo mapozi yako yanikumbusha ukiwa mamilo.
Umetisha sana bro, umetisha sana bro. Hongera kwa kitu kikubwa. And this is how we do.
Asante.
You still watching Wasafi Television, but tuko live kupitia ukurasa wetu wa YouTube, tunapatikana kama Wasafi Media. Usisahau kusubscribe at Facebook pia Wasafi Media, Twitter Wasafi Media and Instagram as Wasafi Media. My name is Biva Fred. Let's back to the point. We still on Back to the Point. Back to the Point ni machimbo ambayo tunakumbushana vitu ambavyo vilitake place still all the world na Tanzania kwa ujumla. Leo kwenye Back to the Point tunazungumzia gari aina ya Volkswagen. Unajua Volkswagen wewe? Ni gari ambayo ilitengenezwa mwaka 1709 nchini Ujerumani katika utawala wa Adolf Hitler kipindi cha Nazism. Ni utawala ambao ulikuwa ni utawala mabavu, lakini pia uliwasogeza Ujerumani kupata maendeleo. Lakini pia gari hili lilipenda kutembelewa na misafara mingi ya viongozi wakiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini Wahaya walipenda kuliita Kere wa Panama, maana yake ni nyuma kama mbele na mbele kama nyuma. This is all about back to the point. Kipaji ni kitu ambacho always huwa hakijifichi kwenye maisha ya mwanadamu, lakini mitazamo, ujuzi na maarifa ni vitu pia ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kwenye maisha yetu. Hii ni Wasafi TV na hii ni Shoeshine all the way from Dar es Salaam, mitaa ya Gongo la Mboto. Leo kwenye the last session, unajua kwamba ufundi wa viatu sio kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, Ila ni kitu ambacho unajifunza kupitia ulimwengu huu. Sasa yetu macho tu, tuendelee tukacheki brother anavyoweka kamba ndani ya kiatu kwa sekunde 30 tu, and then atakuwa ametisha kinoma noma. Let's go brother.
Ah, sawa.
Fanya maajabu makubwa sana. Na nikwambie tu asante kwa kweli ambao tulikuwa all the day tunakuwa pamoja. Hii ni Wasafi TV, usahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama Wasafi Media. Lakini usahau kusubscribe YouTube. Asante, tukutane tena next week. My name is Biva Fred all the way from Wasafi TV. BIVA FRAZY ndio code ambao ninaiwakilisha. Have a nice day. Ciao my man, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Uswahilini ndio machimbo ambayo tumeshazoea. Maisha yetu sisi kila siku ni kusemana, bila kusahau kumsema jirani yetu. Hii ni Wasafi TV, usahau kufollow Instagram, Twitter and Facebook. It's Wasafi Media. Unajua kwamba kwenye maisha kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya na vingine usivifanye. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa kutoka Zaburi, lakini pia watu wengi wamekuwa wakifanya mambo ambayo hayana faida kwenye maisha yao. Mimi nikwambie tu kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kwa kutumia akili na vingine pasipo kutumia akili. It's Biva Fred, don't forget subscribe Biva TV.